Aina ya kilimo kinachohusishwa zaidi na maeneo yenye maji kama vile katika maeneo yanayopakana na mabwawa, mito, bahari au maeneo kunakonyesha mara kwa mara. Hata hivyo, kundi moja la wakulima kutoka eneo la Ithanga, kaunti ya Murang'a, mojawapo ya maeneo kame nchini, wamepuuza dhana hiyo na kuanza kufuga samaki katika vidimbwi vilivyochimbwa na serikali katika maeneo hayo. David Muthoka na uketo wa taarifa hiyo.
Ni kiumbe ambaye wakati wote hutegemea maji kuishi, na mara si haba utapata ufugaji wake katika maeneo yanayoshuhudia mvua kiasi cha haja na hata zaidi katika maeneo yanayopakana na mito mikuu, maziwa na bahari. Lakini kundi hili la wakulima kutoka Ithanga, eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, mojawapo ya maeneo kame nchini, wameasi dhana kuwa ukulima wa samaki sharti tu uwe katika maeneo yasiyo na matatizo ya mvua. Kupitia vidimbwi hivi vilivyochimbwa na serikali, wakulima hawa wameamua kujitoma katika kilimo biashara cha samaki, huku wakilenga kupiga dhiki teke hivi karibuni na kuogelea katika faida kutoka kwa kilimo chao kipya.
Ufugaji wa samaki serikali imetilia maanani sana, na ni kupitia ile program ya serikali ya Vision 2030 ambako imesemekana ufugaji wa samaki ni ukulima, ni pati ya ukulima ambayo inaweza saidia mkulima sana.
Wenyeji sasa wameeleza ari ya kuhakikisha tegemeo lao la msaada wa chakula kutoka kwa serikali litakuwa hekaya za abunuwasi baada ya serikali kufadhili wakulima hao vichengo 500 kila mmoja.
Tumepewa samaki na zitatusaidia kwa chakula. Juu kama watu kama sisi wa mama wazee wengine tumekatazwa kula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, tunahitajiwa kula nyama ya samaki na ya kuku.
Vidimbwi hivi vilivyochimbwa kwa gharama ya shilingi milioni 80 vilevile vitatumika kunyunyizia mimea mbalimbali, haswa matunda yanayopandwa eneo hilo. Uchimbaji huo ni mojawapo ya mikakati ya serikali kupitia Bodi ya Kitaifa ya Unyunyuziaji ya kukabiliana na athari za ukame kwa kilimo katika maeneo kame nchini. David Muthoka, TV47.